Leo ni siku ya furaha na fahari kwa shule yetu. Mwanafunzi aliyefanya vizuri kuliko wote na kupata ufadhili kamili wa masomo hadi chuo kikuu ni Baraka. Wao mwanangu, hongera sana. Ah, nakupenda mwanangu, umepata ufadhili. Baada ya miaka ya maisha magumu, nuru ilianza kuonekana. Kipaji cha Baraka kilianza kubadilisha historia ya familia yake. Na huu ndio mwanzo wa episodi ya 11 ya Matunda ya Maamuzi. Karibu ufuatane nasi uweze kujifunza, kufurahia na kuburudika kupitia season hii. Mwanangu, sikuweza kukushika mkono ulipoanza kutembea, lakini leo nimekuona ukianza kutembea kuelekea ndoto zako. Ah, Mungu akuongoze mwanangu. Aisee Neema, hongera sana, umelea mtoto wa mfano. Asante. Kila mafanikio yake yametokana na bidii yake na neema ya Mungu. Mama, nataka nikuahidi, huu ni mwanzo tu. Nitafanya kila niwezalo kuhakikisha upati tena shida ulizopitia kwa ajili yangu. Amani rafiki yangu, leo umeona matunda ya mtoto wako eh? Ndiyo, na nina majuto makubwa kwa miaka niliyopoteza. Bado hujachelewa kuwa baba, lakini kumbuka, uaminifu haujengwi kwa maneno, unajengwa kwa matendo. Mama, kuna jambo moja bado linanisumbua. Ni jambo gani hilo mwanangu? Sasa maisha yetu yanaanza kubadilika, lakini bado sijui baba yangu ni nani. Je, yupo hai? Na kwa nini hajawahi kunitafuta? Mafanikio ya Baraka yalikuwa yameleta furaha, lakini pia yalifungua mlango wa ukweli ambao haukuweza kufichwa tena. Je, Neema atamwambia Baraka kuwa huyu ndiye baba yake, au bado kuna wakati mwingine wa kusubiri? Usikose.